Wa Azimio Raila Odinga amesema kwamba kulikuwa na mpango maalum wa kubatilisha uamuzi wa wapiga kura katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 9 mwezi Agosti. Odinga anadai kwamba kulikuwa na njama fiche ya baadhi ya wahusika wakuu kwenye uchaguzi huo na kwamba baadhi ya maafisa wa tume ya IEBC walipokea kiinua mgongo kufanya kukarabati matokeo ya uchaguzi mkuu. Nayoma Sampao ana taarifa hiyo.
Punde tu alipotoka kwa msajili wa mahakama, mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga aliwasili KICC ambapo aliandamana na viongozi wengine kwenye muungano wake. Odinga akiwahutubia wafuasi wake kuwapa matumaini kabla ya kuzungumza na wanahabari katika kituo kikuu cha chama chake. Odinga alidai kuwa kulikuwa na ushirikiano kati ya washikadau tofauti kubatilisha matokeo ya uchaguzi.
The 2022 presidential election represents the most daring move by that cartel to overturn the wishes of the electorate. We refuse to allow Kenya to go that direction. It must not happen, and it will not happen.
Odinga alionekana kuwarushia vijembe wapinzani wake bila kuwataja kwa majina.
This is a do or die battle for the corruption cartels who have everything to lose should the forces of democracy take over. The corruption cartels are prepared to compromise electoral systems, bribe electoral officials, make security systems look other way, or even kill in order to find their way to power and their ill-gotten wealth and continue stealing from the public. We believe this is what happened in this election. For the sake of Kenya's future, the corruption network must not only be stopped, it must also be crushed.
Hata hivyo, alisalia na imani kwamba mahakama itasikiza malalamishi yao na kutoa uamuzi unaofaa. Aidha, alimkashifu mpinzani wake Rais mteule William Ruto kwa madai kuwa anahadaa demokrasia kwa kuwaalika wabunge kutoka upinzani katika mrengo wake.
Slowly but steadily, these forces are killing our hard-won democracy and are trying to return Kenya into a one-party state in their own interests. We have seen the speed with which they have moved to buy elected leaders just within 1 week. After being denied the numbers at lower levels elections, like members of the National Assembly, members of the county assemblies and governors, these corruption cartels are working and buying leaders who have been elected on other parties' tickets to kill our democracy and also make the work of containing corruption at lower levels equally less effective.
Odinga aidha alionekana kuwasuta viongozi kutoka pembe zote za dunia waliompongeza Rais mteule William Ruto kabla ya kesi kuamuliwa. Na wanapoelekea katika mahakama ya rufaa, Odinga anasisitiza kwamba muungano wa Azimio ulishinda uchaguzi wa Agosti 9. Nayoma Sampao, NTV.